Tukuje kwa maneno ingine ya kanisa. Kuna pasta mwingine alinipigia leo pia akaniuliza kwa nini unaingilia maneno ya kanisa. Nimepigiwa na pasta wawili. Mimi nikamwambia hivi, my friend pastor, mimi sijawahi ona Mungu akiinvest. Kama hizo kanisa munajenga ni za ukweli, kwa nini munanunua mabasi, munajenga mashule, munajenga mahospitali, na hizo hospitali sio za charity, ni kulipisha. In fact, nini zile shule za makanisa na mahospitali za makanisa ziko bei kali hata kuliko hizi za private entities and the government. Why are you making so much profit? Whereas tunajua the happy are the poor for they will inherit the kingdom of God. Ama namna gani?
Yeah.
Kwani huyu Mungu huwa tunaomba ni maskini wa aina gani? Ati akikupea ile kidogo amekupatia, lazima aifikie kwa mfuko yako, aanze kukwambia leta shilingi 10, leta sijui sadaka, leta sijui tuko na project, ama namna gani? Kwa nini tafadhali munafanya hii maneno ya kanisa inakaa kama biashara? Kwa nini msiweze kueneza the true gospel ile munasema the true gospel? Sababu mimi najua the true gospel ni Mungu pekee na hakuna broker katikati, ama namna gani? So hiyo maneno pastor, mimi si ati nawachukia, nawaambia ukweli, mwingie kwa mjengo kama wale vijana wengine, mfanye kazi.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Ikifika ni siku ya Sabato, tupatane kanisani. Wewe ukiomba hii Sunday, hata mimi niombe Mungu wangu hiyo Sunday ingine. Hata kwa hiyo Biblia si mlisema nyinyi wenyewe Jesus Christ akienda mbinguni kwenye alienda alituachia Holy Spirit, na Holy Spirit is the bridge between we the common mwananchi and God. Kwa nini unaingia hapo wewe pastor kama broker?
No.
Sisi tuko na right ya kuongea na Mungu direct, ama namna gani?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Hiyo maneno sio mimi nimesema, imeandikwa kwa hiyo Biblia, lakini najua huwezi elezea huo mshirika wako sababu unamuita kondoo. Kondoo kazi yake ni kufuata the shepherd, ama namna gani? Hamutaki watu wafungue akili, hamtaki watu waweze kufikiria zaidi. So kesho si tunaendelea na misa. Hii ni misa ya ukweli,